Na kiongozi wa mashtaka ya umma Noordin Haji ameagiza uchunguzi wa mauaji ya kijana mmoja wa miaka 13 anayedaiwa kupigwa risasi na maafisa wa polisi katika eneo la Kiamaiko jana usiku. Kijana huyo anasemekana kuwa alikuwa kwenye roshani ya nyumba yao akitazama yaliyokuwa yakiendelea. Kwa sasa kijana huyo anatarajiwa kuzikwa katika maziara ya Kariako hapa Nairobi, ambapo mwandishi wetu Gatete Njoroge anahudhuria maziko hayo. Gatete, kama unanipata, ni yapi ambayo yanajiri katika makaburi hayo ya Kariako? Gatete, tueleze ni yapi yanayofanyika katika maziara hayo ya Kariako.
Asante sana Swale, vile ambavyo umeeleza watazamaji wetu ni kwamba tuko katika makaburi ya Kariako ambapo familia ya kijana mmoja mwenye umri wa miaka 13 Yasin Hussein anadaiwa kupigwa risasi hapo jana, wakati ambapo maafisa wa polisi walikuwa wakiendeleza ile agizo ambayo rais alitangaza kwamba Wakenya wasalie manyumbani kuanzia saa 1 jioni hadi saa 11 asubuhi, na ya kwamba kulingana na mama mzazi ambaye nilizungumza naye muda mchache uliopita ni kwamba walikuwa katika nje ya nyumba yao ambayo ni nyumba ya orofa kadhaa, na ya kwamba maafisa ambao walikuwa wakiendeleza operesheni hiyo waliweza kuwaona pale juu, na kulingana na mama mzazi ni kwamba kuna mmoja kati ya wale maafisa ambao walikuwa wanaendeleza ile operesheni ambaye aliweza kufyatua risasi na ikaweza kumdhuru na kusababisha kifo cha kijana huyo mwenye umri wa miaka 13. Kufikia sasa tunaelewa kwamba inspekta wa polisi Bwana Mutyambai ameweza kuagiza ya kwamba bunduki zote ambazo zilikuwa na maafisa wa polisi ambao waliendeleza operesheni katika eneo hilo zote zikaweza kukusanywa ili uchunguzi ukaanzwa, ili uchunguzi ukaanzishwa. Pia tunaelewa kwamba yule mkurugenzi wa DCI Bwana Kinoti pia ameagizwa ili kuweza kuanzisha uchunguzi kuhusiana na tukio hilo. Kufikia sasa familia imeweza kufika katika eneo hili. Pia tumeweza kuona maafisa wa polisi ambao wanahakikisha kwamba agizo la serikali ya kwamba mazishi kaweza kuhudhuriwa na familia tu, watu wachache wa familia inaweza kuzingatiwa. Kufikia sasa familia inasubiri tu mwili ukaweza kufika eneo hili, ndipo shughuli hiyo ya mazishi ikaweza kuendelea. Swale.